Tunaendelea na mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu mafanikio na faraja katika maisha ya binadamu. Wataalamu wanasema kwamba 70% ya tabia yako ilivyo sasa hivi, ya haiba yako, shakhsia, personality yako, 70% inatokana na malezi ndani ya familia. Kwa hivyo wewe jinsi ulivyo sasa hivi ni matokeo ya namna ulivyokulia ndani ya familia. Na mara nyingi tunatoa mfano wa namna ambavyo mtoto anaweza kuchukua tabia ndani ya familia ni sawasawa na namna ambavyo mtoto anaweza kuchukua lugha katika familia. Kwa kuwa sote tumejifunza lugha unconsciously, alla shuuri, bila kuhisi kwamba tunajifunza. Maneno yameingia, majina ya vitu yameingia, mpangilio wa sentensi umeingia, mpaka sasa hivi lugha yako hiyo inaitwa ni lugha mama. Ukitaka nyingine utakwenda darasani kusoma. Lakini je, una maelezo namna gani umeichukua lugha kwa wazazi? Vivyo hivyo tabia, maadili na haiba yako umeichukua kwa wazazi kwa 70%. Na ndiyo maana kuna haja sana ya kuzungumza kwamba hili tatizo la mtu kutojiamini linatokana kwa asilimia kubwa na namna alivyokulia katika familia. Kuna mazingira fulani yaliyomwandaa afikie hapo. Vile vile kujiamini kwa mtu kunatokana kwa asilimia kubwa na namna alivyoamiliana na familia yake, wazee wake, inategemea ukubwa wa familia. Kabla hatujaendelea, nitatoa mfano. Unaonaje kiongozi wa nchi kama vile rais? Rais ni mtu mwenye heiba. Heiba ni neno lina maana ya hofu katika lugha ya Kiarabu. Mtu mwenye heiba ni kwamba ukiwa mbele yake unaingiwa na hofu fulani. Huwezi kuzungumza kila kitu kwa namna yoyote mbele yake. Unachagua maneno, unafikiria namna ya kuanza, una heshima na adabu zote kwa sababu ya haiba yake. Kwa hivyo neno haiba linabeba maana ya hofu ndani yake. Unaonaje rais anapokwenda mahala kisha akawaambia watu mambo, kisha wananchi wakasema poa, wanafurahia. Unaonaje rais akienda kuzungumza kwa mfano na madereva wa bodaboda na makondakta na watu mfano wake, kisha akaanza mazungumzo yake, oya, lazima watabasamu, wafurahi. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu yule rais amejishusha akafikia levo yao, anataka kujiweka sawa na wao pale, na wenyewe wanahisi raha, wanahisi kama vile ni mwenzetu katika levo yetu, katika kikundi chetu. Na mara nyingi mwanasiasa anapofanya vile, anataka kuwapata watu wale. Pengine lugha hizi zinatumika zaidi katika kampeni, hisia za kwamba ni mwenzetu, kwa sababu lugha vile vile hujenga makundi.
Katika jamii makundi mbalimbali yana lugha mbalimbali. Hili ni kwa upande wa kiongozi wa juu, anazungumza na watu wa chini katika jamii yake. Kashuka. Akishuka huwa anawapa confidence. Lau kama akiingia mtu katika ofisi ya mkuu, sawa sawa ni rais, ni mkuu wa mkoa, ni waziri, ni mkurugenzi, alipobisha hodi tu akaambiwa karibu, kisha yule mkuu akamwambia, oya, vipi bwana, mambo yanakwendaje? Kama alikuwa na hofu yoyote itatoweka saa hiyo hiyo. Kwa wakati ule atazungumza vizuri na atacheka na yule mkuu. Hivyo ndivyo confidence inavyojengwa kwa mtoto. Mzazi akiwa na muamala ambao atashuka chini katika level ya mtoto, sio akakaa yeye yuko juu akamwacha mtoto chini. Akishuka katika level ya mtoto, mtoto atajiamini. Kama wewe umri wako ni miaka 40 na 50 na 60 na una mtoto mwenye miaka 3 4, kuzungumza naye mambo vipi, lete tano, unazungumza naye ile lugha ya ujana ya utoto, watoto wanafanyiana, yule mtoto atahisi urafiki zaidi, na lugha yako ni lugha kama mtoto mnazungumza naye, inamjengea confidence katika kujieleza. Hata kama mtu mzima yupo, hataogopa kutoa mawazo yake. Kwa hivyo uhusiano baina ya mzazi na mtoto, kweli kuna wakati ambapo mzazi anatakiwa abaki pale juu kutokana na usiriasi wa jambo, lakini mara nyingi mzazi anatakiwa ashuke katika level ya mtoto, sawa sawa ni wa kiume au ni wa kike, na ajenge urafiki.